Katika maeneo za Baringo kufikia sasa serikali imeweza kupeana mahema 100. Mahema hizo ni kuweza kusaidia watu kujenga makao, lakini vile vile kuweza kusaidia kujenga madarasa kwa zile shule ambazo ziliweza kufurika. Wanafunzi wengine kutoka kwa zile shule wamekuwa wamehamishwa kwenda kwa shule zingine. Kwa hivyo hakuna mwanafunzi yote ambaye atakosa elimu kwa sababu kwamba shule yake labda imefurika kwa maji, imesombwa na maji, masomo hayawezi endelea tena. Kwa hivyo serikali imetia juhudi, imepeana hema 100 Baringo kwa sababu ya kuweza kusaidia kwa watu wapate makao, lakini pia shule zitengenezwe ili walimu wanafunzi waweze kuendelea na masomo. Pia imepeana blanketi 200 kwa wale ambao wameathirika ili iweze kusaidia. Kumbuka haiwezi peana kila kitu, maanake mahitaji ni mengi, lakini ni kuweza kupunguza tu ile hali ya kuumia kwa wananchi. Kwa hivyo ikapeana blanketi 200, ikapeana pamoja na mosquito nets 200. Kuna pia chakula ambayo tunaita fortified food, chakula imesindikwa ambayo iko na minerals ya hali ya juu sana. Kwa Baringo wamepeana bales 300 ili kuweza kusaidia hasa watoto wachanga ili waweze kupata nutrients ambazo ni nzuri kwao ili waweze kuendelea kugrow. Kuna pia mabati za kutengeneza nyumba ambazo serikali imepeana 100 katika eneo la Baringo, alafu na magodoro 53 kwa wale ambao wameathirika. Kumbuka wengine walihama kutoka makwao na wakaingiana na majirani pamoja na familia, lakini kuna wale ambao walihama hawana mahali pa kwenda. Sasa hao ambao hawana mahali pa kwenda kabisa, serikali inawaangalia kwa kupatia msaada ya vitu, vifaa vya kupikia, vifaa vya hata na vitu vya kutumia kwa kulala. Upande wa Turkana serikali imepeana chakula ya watoto bales 200. Upande wa Turkwel Gorge ama Turkwel Dam pia serikali imepeana msaada ya chakula ya watoto bales 200, mosquito nets 200 na vifaa vidogo vidogo vya kupikia kama sorted utensils. Upande wa Nakuru katika maeneo za Mwiriki serikali imepeana mabati za kujenga 300 alafu na magodoro 54 za kusaidia. Naivasha serikali imepeana vyakula aina mingi, imepeana aina nyingi, imepeana unga wa mahindi, sukari, imepeana pamoja na unga wa ngano, mafuta ya kupikia, sabuni ya kuogea pamoja na chai ili waweze kutumia kwa kupika chai asubuhi na wakati wa jioni, wakati wote ule, na vifaa vingine vya kuweza kusaidia kwa hali ya kufanya maisha yawe sawa kwa kila wakati. Katika maeneo za West Pokot serikali imesaidia kwa kupeana mosquito nets 400. West Pokot sio kutokana na mafuriko ya ziwa, lakini mafuriko wakati kumekuwa na mvua kubwa. Ikapeana pia gunia 100 ya mchele, alafu na pia bales 200 ya chakula cha watoto na mabox 14 za sabuni ya kuogea pamoja na vifaa vya kupikia. Upande wa Central Pokot serikali imepeana mosquito nets 400, magunia 100 ya mchele, bales 200 za chakula cha watoto ama vyakula vya watoto, box 14 za sabuni ya kuogea na vifaa vya kupikia. Lakini pia kuna budget imetumwa kwa serikali ili kuweza kuangalia jinsi ya kusaidia pakubwa. Maanake hizo nimesoma ni katika ile hali ya kuweka kwa barabara ya kujisaidia wenyewe, lakini kuna budget ya serikali ambayo kwa sasa hivi inaangaliwa ili kuweza kuangalia serikali isaidia vipi. Hiyo budget ni kwa sasa hivi ni shilingi milioni 500, which will be is being considered right now on how it can be utilized once the money is made available to help in terms of alleviating the suffering of our people.
Kwa hivyo serikali itazidi kuweka juhudi kwa kila wakati, kwa njia zote, katika hali ya kuweza kuinua maisha ya kila mwananchi, lakini pia kusaidia wale wameathirika kwa mambo ya maziwa kufurika, iwe ni mambo ya mvua, mahali nyakati ambazo kumekuwa na mafuriko katika maeneo mengi za nchi hii, wala sio ziwa peke yake. Mnajua sote kwamba nyakati kumekuwa na mvua, kumekuwa na matatizo Budalangi, kumekuwa na matatizo Nyatike, kumekuwa na matatizo Tana River na maeneo mengine. Kwa hivyo serikali kila wakati inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mwananchi asiathirike sana, asiteseke, na nyakati ambazo kumekuwa na shida kama hizi tunajaribu kusaidia ili kwamba wao wenyewe kisha baadaye waweze kujisaidia wenyewe. Nikienda kumalizia ni kuhusu swala nzima la BBI. Ni kitu ambacho kama mwananchi wa kawaida, hakuna mwananchi ambaye hapendi amani. Na tunajua sote kwa kweli, bila amani maendeleo hayapatikani. Bila utulivu maendeleo hayapatikani. Na maendeleo ikipatikana ndio nafasi za kazi zinaongezeka. Mara nyingi vijana wanatumika kwa kuweza kuleta fujo, kuleta vurugu. Nyakati kuna vurugu, bila shaka yote uchumi unaathirika, maisha yanapotezwa, biashara zinaharibika. Tunajua sote kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka juzi tulipokuwa na uchaguzi wa mwisho, kumekuwa na msukosuko tu. Kwa hivyo BBI